علمنا الكلام،
Jamii ikiwa madhubuti haivumilii kumuona mtu wa sampuli fulani, watu mmoja mmoja watashika adabu. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si kwa jingine nimetumwa ili nikamilishe utukufu, ubora wa tabia njema. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah malikil mulk mujril fulk musakhkhirir riyah faliqil isbah dayyanid din rabbil alamin. Alhamdulillah ala hilmihi ba'da ilmihi, walhamdulillah ala afwihi ba'da qudratihi, walhamdulillah ala tuli anatihi fi ghadabihi, wa huwa qadirun ala ma yurid. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ikiwa ni siku ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni siku ya nne ya darasa zetu kuhusu malezi kwa mtazamo wa Qur'ani, leo tutakamilisha majibu ya swali kwa nini tujifunze kuhusu malezi. Siku ya kwanza tulijibu swali hili kwa nukta ya kwanza inayosema kwamba tunajifunza malezi kwa sababu ndiyo ambayo yanadhamini na kuhakikisha heshima ya mwanadamu aliyopewa na Mwenyezi Mungu inaendelea kuwepo. Kwa hivyo lengo ni kuhifadhi heshima ya mwanadamu. Nukta ya pili tulizungumza tukasema kwamba furaha ya mwanadamu inapatikana pale anapokuwa na maadili. Akikosa maadili hawezi kupata furaha. Maadili yakikosekana katika siasa, katika uchumi na katika sekta nyingine zote, mwanadamu hawezi kuishi kwa furaha. Mtu ambaye hana maadili, hana subra, hana ukarimu, hana upole, hana huruma, mtu wa sampuli hii huwa haishi kwa amani wala hana furaha. Nukta ya tatu ambayo tulizungumza jana ni kwamba malezi yanayoambatana na maadili ndio huweza kuweka mizani katika maisha ya mwanadamu, tangu yeye mwenyewe binafsi mpaka nje katika jamii. Mwanadamu akiwa ni sehemu ya jamii, maadili yanaweza kubalance katika maisha ya kijamii, wanadamu akaweza kuishi vizuri. Nukta yetu ya mwisho leo hii ya kwa nini tusome kuhusu malezi inasema tunajifunza malezi kwa mtazamo wa Kiqur'ani kwa sababu ya kukithiri kwa ufisadi, uharibifu, kwa lugha sasa hivi kutokana na mmomonyoko wa maadili. Suala zima la kutokuwepo na maadili katika jamii limekuwa ni tatizo kubwa kwa jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Jambo linalotufanya tufikirie upya kuhusu suala la malezi. Na kwa hakika ukitizama mwanadamu wa sasa hivi ameendelea sana, hasa katika hicho kinachoitwa sayansi na teknolojia. Lakini kwa kadiri hiyo hiyo alivyoendelea, ndivyo vile vile amebuni mbinu mbalimbali za maovu na maasi. Yaani kuna mbinu mpya, namna mpya za kumrahisisha mwanadamu kufanya maovu ambazo jana kwa sababu ya teknolojia duni hazikwepo, lakini leo hii zimerahisishwa na teknolojia. Kuna mambo ya kimasia hauhitaji kuyatafuta mbali, umerahisishiwa njia za kuyafikia, na hasa njia za mawasiliano. Kwa lugha wengine unaweza kusema utandawazi, japo maana ya utandawazi sio mawasiliano. Mawasiliano yanarahisisha utandawazi. Kwa hivyo tukimurika dunia tunayoishi leo hii, tunagundua kwamba mtu akitaka kufanya maasi ya aina yoyote ile karahisishiwa, mengine hahitaji hata gharama. Jambo ambalo linatufanya tufikirie upya kuhusu masala ya malezi. Na kila ukikaa na wazee wanakuambia sisi jana tulikuwa na nafuu kuliko nyie. Maana yake ni kwamba na nyie kesho ni wazee, mtawaambia watoto wenu kwamba sisi hali yetu ilikuwa ina nafuu, nyie mmefikia kikomo. Kwa hiyo tunapoelekea nkubaya zaidi, wajana wana nafuu kuliko wa leo, na wakesho watakuwa wabaya kuliko wa leo. Katika lugha ya Qur'ani, Mtume alipokuja katika mji wa Maka aliwakuta watu washenzi, washenzi, hawana ustaarabu. Na Qur'ani ikaziita zile zama za kishenzi kuwa ni zamanul jahiliya. Kwa lugha ya Qur'ani, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Wanawake wakaambiwa kaeni majumbani mwenu, msitoke mkajisheua, kama alivyotafsiri mfasiri mmoja wa Kiswahili, kama walivyokuwa wanajisheua watu katika zama za jahilia. Mwanamke anatoka bila sitara, anarandaranda, anazurura. Mungu kaziita kwenye Qur'ani ni jahilia ya kwanza. Ulamai wetu katika zama hizi wanasema na sisi tunaishi katika jahilia, lakini jahilia tunayoishi ni jahiliyatun muasira haditha, ujahilia wa kisasa. Na kwa sababu yale yote yaliyoitwa kuwa ya kijahilia wakati ule yapo sasa hivi, lakini yapo kisasa. Yale yote yaliokuwa yakiitwa ya kijahilia yapo sasa hivi na zaidi. Mwanadamu wa sasa hivi kama tunavyofundishwa katika mashule, mkisoma mantiq mnaambiwa mwanadamu ni hayawanun natiq. Hiyo mantiq ya Kigiriki hiyo mnafundishwa kwenye hauza, mnamwambia binadamu ni mnyama mwenye kuzungumza. Tangu ulipoanza kufundishwa kwamba al-insanu hayawanun natiq, ukiingia katika shule unafundishwa vile vile mambo yanayohusu mwanadamu na kuambatanishwa na mnyama. Biology na masomo mengine utaambiwa sisi ni katika kundi la mamalia athaliyatu, sisi ni kundi la wanyama wenye kunyonyesha. Sisi binadamu tunaitwa ni mammals, ni mamalia athaliyatu, wale wanyama ambao wananyonyesha. Kisha ukienda kwenye historia ya kina Charles Darwin, tunafundishwa kwamba tumepitia katika hatua nyingi za kinyama mpaka tukafikia hapa, kwa maneno mengi ya homo homo homo, kwa maana insano, Homo erectus, Homo habilis, Homo sapiens, Homo sapiens sapiens, Homo sijui.
Mpaka sasa hivi tuna Homo Deus kama tulivyosema, yani al-insanu al-muntasib, al-insanu al-mahir, al-insanu al-aqil. Mwanadamu alikuwa kutoka chimpanzee anakuwa taratibu taratibu mpaka akawa ni al-insanu al-aqil, Homo sapiens. Sasa tumeambiwa kuna al-insanu al-ilahu, mwanadamu Mungu. Hiyo ndio ya mwisho, hiyo mpya. Kwa mwanadamu sasa na yeye anaweza kuumba, anaweza kutengeneza viumbe, anaweza kufanya viumbe vyenye akili, roboti, tena akili pevu yenye kukremu vitu, inaweza kuhifadhi vitu na kujibu kwa haraka kuliko mwanadamu. Huyo ni Homo Deus. Tangu tulipoambiwa katika elimu kwamba sisi ni hayawani, kila ukienda mahala unaonyeshwa wewe kundi lako ni kundi la wanyama fulani. Sasa kuna ajabu gani tukifanya mambo ya kihayawani? Kama tumeimbishwa wimbo wa kwamba sisi ni hayawani, yani wakisema mwanadamu ni katika kundi la mammals, wanazungumza ile tabia ya homosexuality, yani mwanaume na mwanaume kuendeana, kwa mfano magays. Wanaenda kuipima, je, ni swala la kimaumbile au ni swala la kitabia tu? Yani ni swala la nature au nurture. Amekuwa nurtured, mazingira amemfanya awe vile au kazaliwa vile. Wanarudi kutizama mammals katika makundi ya wanyama wenye kunyonyesha. Je, kuna wanyama wenye tabia hiyo? Wanagundua baadhi wana tabia hizo. Kwa hivyo sio ajabu mwanadamu akiwa na tabia hiyo pia, kwa sababu ni sifa ya mammals, baadhi ya mammals. Sio kama tunaelewana? Kwa hivyo ikiwa tumefundishwa na tunaendelea kufundishwa kwamba sisi ni hayawani, kuna ajabu tukifanya kihayawani? Sasa mwanadamu yuko huko. Ndio zama tunazoishi sisi ambazo zinatufanya tuamini kwamba malezi yataendelea kuwa ni muhimu sana ili kujenga heshima ya mwanadamu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kuilinda ile. Sasa tuko katika zama za jahilia. Msidhani jahilia imepita tu. Tuko katika zama za jahilia, japokuwa hakuna kipindi ambacho mwanadamu ameendelea katika ilmu kama wakati huu. Ndugu zangu, ilmu yenyewe inashangaza. Yaani mwanadamu mwenyewe anashangaa namna alivyopiga hatua katika ilmu. Katika kila sekta amekwenda mpaka mwezini. Mwanadamu ameweza kutengeneza vifaa vinavyokwenda kwa kasi ya ajabu sana, eh? Ameweza kutengeneza makombora ya masafa marefu kilomita 1000 kadhaa kutoka bara mpaka bara jingine, tena kwa kasi ya ajabu. Mwanadamu huyu anapigana na wewe akiwa amekaa mezani, anabofya tu kwenye vifaa, anakupiga wewe kwenye bara lako. Mwanadamu amegundua kutokana na madini vitu vingi. Uranium ameweza kuifanya iwe ni nuclear energy, taqa nawawia. Anaweza kutengeneza umeme kwa bei rahisi, anaweza kutengeneza makombora. Ameweza kudili na atom, kuipasua ile atom, kuweza kufanya vitu vikubwa vya kumfaa mwanadamu na mambo mengi mnayoyajua. Anaweza kutoka katika bara moja, amekunywa chai ya asubuhi, chakula cha mchana akala bara jingine, na chakula cha usiku kwenye bara jingine. Huyu mwanadamu ameweza kuimurika dunia kwa satellite. Yaani sisi sasa hivi mawasiliano yetu yanakwenda kwanza kwenye satellite, kisha ndo yaende kwa mwanadamu mwingine. Kuna macho kule juu yanamulika, yanaweza kutizama movement za mwanadamu popote anapokwenda. Na maendeleo mengi ambayo yanahitajia mtu awe ni mtaalamu ndio aelezee, lakini bado anaweza kuitwa ni jahil, kwa sababu tutakavyoona katika darasa yetu ya kesho inshallah, uhusiano baina ya tarbia, tazkia na ilmu kwa mujibu wa Qur'an, utagundua kwamba ilmu ni sehemu katika malezi, lakini sio malezi yote. Kwa vijana mnaosoma mantiki, yani ni juz'iyun katika kullia ambayo ni tarbia. Tarbia ni kulliyun, na kullu kulli ina juz'iyati.
Kwa hiyo taalimu ni juz'iyun katika juz'iyati alkulli ambayo ni nini? At-tarbiya. Kwa hivyo mwanadamu anaweza kupata malezi kupitia elimu, na ni moja katika njia za malezi. Lakini kuna uwezekano wa mwanadamu akawa na ilmu lakini asiwe na maadili, sio? Hajapata malezi, na ilmu ile inakuwa ni maafa kwake. Inakuwa ni maafa kama dunia ilivyokuwa. Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi anatufundisha kwamba inawezekana mtu akawa na ilmu lakini ujahili wake ukamwangamiza. Maneno ya ajabu kabisa. Ana ilmu lakini akaangamizwa na ujahili. Maneno ya Imam Ali anasema, rubba alimin qatalahu jahluhu wa ilmuhu ma'ahu la yanfa'u. Rubba alimin qatalahu jahluhu, kwa hiyo ana jahili huyu. Huenda alim akauawa na ujinga wake. Kwa hiyo kumbe alim anaweza kuwa na ujinga, sio? Ujinga wake ukamwangamiza. Wa ilmuhu ma'ahu la yanfa'uhu, ili hali ile ilmu yake anayo haimnufaishi. Kwa hivyo ulimwengu wa leo hii unauawa na ujahili. Japokuwa ulimwengu na ilmu, wana ilmu, lakini ikiwa haina maadili ndio ujahili wenyewe. Katika mazungumzo yetu ya kesho tutaona uwiano wa ilmu na uchamungu kwa mujibu wa Qur'an, uwiano wa ilmu na malezi kwa mujibu wa Qur'an. Vitu hivi lazima viende sambamba. Sasa katika mambo tutakayotizama leo hii, tutatizama baadhi ya takwimu za maovu yanayofanyika duniani. Kwa sababu ukitaka kuzungumza kwamba zamanul jahiliya kulikuwa kuna tabarruju, wanawake kutoka bila sitara, kuna haja ya kuzungumzia wakati huu mambo hayo yanatafutwa kwa tochi hayo? Si imeshakuwa ni kawaida? Sasa hivi kuna pwani duniani ambazo anayekwenda kuingia kwenye pwani hiyo anaacha nguo zake mahala, yani anakwenda uchi tu. Yani wewe ukiingia na nguo wewe ndio kituko, kwamba umefuata nini huko wewe, mbona umevaa? Kwa sababu kila anayeingia pale ni uchi kama alivyozaliwa. Ndio starehe yenyewe hii duniani leo hii, kwenye hizi pwani, maeneo ya kuogelea haya. Na kwa wale wanaojua pwani za Afrika Mashariki, ukanda wetu huu, zimechafuka sana sana, zimechafuka. Na hasa ni ukanda ambao wakazi wake wengi ni Waislamu, kuanzia huko Malindi shuka mpaka uende Zanzibar. Kwa hivyo kutembea uchi ni jambo linaelekea kuwa la kawaida bwana, la kawaida kabisa. Tangu tulipokuwa tukishangaa mama anatoa titi lake kwenye gari anamnyonyesha mtoto, mpaka sasa hivi imekuwa ni kawaida tu. Tena wewe ukishangaa unaambia mbona mambo ya kawaida? Wewe ndio mshamba wewe, kwa sababu dunia imefikia hivyo. Wanawake tumesema mara nyingi ndio chombo kinachotumika katika matangazo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa, sio? Kwa kujua kwamba mwanaume anavutiwa sana na mwanamke, dunia inamtumia mwanamke kama kivutio cha biashara. Ukiingia kwenye ndege ukikuta wanaohudumu kwenye ndege wanaume, basi pengine ni mmoja ndani ya wale 7, 8, 9. Na wamefundishwa namna ya kutabasamu mbele ya watu. Yaani ni kozi kutabasamu na kuonyesha bashasha. Customer care, binti lazima apendeze na awe ana sura nzuri na atabasamu mpaka yule mjinga katika sisi aamini kuwa amependwa, anunue. Na kwa kuwa zuyina linnasi, utakwenda kila mara kwenye duka lake, utakwenda kila mara kupata huduma hiyo. Haya ni mambo ya kawaida na ni jahilia ambayo imesemwa ndani ya Qur'an. Sasa tunataka tuone takwimu za mambo ya kijahil lakini za mashirika ya kimataifa. Maanake takwimu ni nyingi, lakini ili Tuwe na uhakika zaidi, mimbabi alzimuhum ma alzamu bihi anfusahum. Qaida inasema tuwalazimishe yale ambao wao wamejilazimisha wenyewe wanayakubali, sio? Na sisi tuyatumie yale ambayo wao wanakiri na kuyakubali, ndio inakuwa hoja zaidi. Kuna mashirika kadha wa kadha. Kuna shirika la wakimbizi duniani liko chini ya Umoja wa Mataifa. Kila mwaka, kasomeni hasa vijana, kila mwaka wanaripoti. Haya mashirika yote ya kimataifa huwa yanatoa ripoti za kila mwaka. Na siku hizi mashaallah ripoti ni parwanja, mtu akitaka anaiona anasoma. Ishu tu itakuwa unaposoma, je, unaweza kuisoma barua ikiwa ndani ya bahasha? Yaani unaweza ukaelewa kilichokuwa nyuma ya kile unachokisoma? Unaweza ukafanya comparison, mukarana? Unaweza ukatoa content fulani? Ndio vitu vinavyotakiwa. Lakini dunia haielekei kutengemaa, inaelekea kuharibika zaidi. Umeelewana? Sasa ukitizama shirika la wakimbizi duniani lina takwimu zake, na mashirika mengine kama shirika la afya, shirika la watoto duniani na mengine zinazohusu mambo ya kimaadili. Sasa hivi inaaminika kwamba watu ambao wameingia rasmi wanajulikana katika masala ya ngono za jinsia moja, wanaojulikana rasmi ni watu takriban milioni 70 duniani. Milioni 70 jamaa, wa Tanzania wako milioni ngapi? Hawafikii milioni 70. Kuna idadi ya watu wanaozidi idadi ya wakazi wa Tanzania ambao kazi yao ni yale ya ubaradhuli, ushoga, kusagana duniani. Na Mwenyezi Mungu aliadhibu kaumu Luti kwa sababu ya vituko hivyo. Hizi ni takwimu za kimataifa. Shirika la wakimbizi duniani linaonyesha kwamba kuna wakimbizi milioni 122.6, 122.6 milioni. Hao ni watu waliokimbia nchi zao kwa sababu hakuna maadili. Kuna mauaji, kuna ukatili, kuna mambo ya ajabu. Wameshindwa kuishi. Alhamdulillah, mtasema sisi hatuna wakimbizi, tuna amani, tunaishi vizuri. Sasa kuwepo na watu ambao wameshindwa kuishi katika ardhi yao milioni 122.6, hiyo ni milioni 123 tayari kitakwimu. Na takwimu hizi ni mwaka 2024, mwaka jana, zinaonesha ni ziada ya wakimbizi milioni 5 ukilinganisha na takwimu zilizopita za mwaka 2023. Maana yake ni nini? Tunakwenda kubaya zaidi. Sasa wewe usitizame tu ukimbizi, tizama wanapokuwa wakimbizi wanaishi vipi, familia inakuwaje? Maana yake ni kuvunjika kwa familia, ni kuparaganyika kwa watoto, maana yake ni kukosekana kwa nini? Malezi. Maana yake ni kuwa balaa kwa walimwengu wengine walobaki. Kama kuna mtu aliokuwa akisikiliza vipindi vya idhaa ya Ujerumani kuhusu wakimbizi wa Rwanda, Burundi, Tanzania, utagundua namna ambavyo waliumia kisaikolojia kwa familia kuvunjika. Hajui mtoto yuko wapi, hajui mume yuko wapi, hajui mke yuko wapi, familia imekufa. Haya, dunia ina wakimbizi kiasi hiki. Je, watapungua wataendelea? Majibu ni kwamba wataendelea kuzidi. Kwa nini wamepatikana? Kwa sababu ya tabia tu. Wanadamu wanaopigana mara nyingi wananyang'anyana vyeo au mali, sio? Ndicho kinachotokea hicho. Ni masala ya kimaadili, ni masala ya kimalezi. Sawa sawa, vita ni kwa sababu za ndani au sababu za nje. Hivi ndivyo tunavyoelezwa. Ukienda hata katika umaskini, miaka kama 5 iliyopita, maskini walikuwa wale wa kutupwa walikuwa takriban milioni 812, wakaenda mpaka 40 na wakaenda wakazidi mpaka sasa hivi maskini wale wa kutupwa duniani takriban bilioni 1. Yani maana yake ni kwamba hali inakwenda kuwa mbaya zaidi, sio kwamba inakuwa nzuri. Jana ni bora kuliko leo, na kesho hali itakuwa mbaya kuliko leo. Dunia sasa hivi tuliwahi kuzungumza hapa, ina wafanyabiashara wa ngono. Tuna majina mengi tunawaita huku kwetu, sio? Machangudo, tunawaita jina lingine sijui. Yote majina machafu yana kinyaa kutajwa mbele ya watu. Jitihada za dunia ni kubadilisha haya majina machafu yawe yanavutia. Nimewahi kusema siku moja hapa, wanaitwa nani? Sex workers, wafanyakazi. Ukishazungumza ni mfanyakazi, kinachofuata ni nini? Ni haki za mfanyakazi. Haki zao ni zipi? Na kweli dunia inajadili kuhusu haki za watu hawa. Tumewahi kutoa takwimu za shirika la kazi duniani ILO. Takwimu zao zinasemaje kuhusu hawa? Kwa sababu wanawahusu, sio? Si shirika la wafanyakazi duniani. Na maoni walioyatoa kwa walimwengu katika maeneo ya Far East, tuliwahi kutoa hapa takwimu kwamba watambuliwe kwa sababu wanachangia kiasi kikubwa sana katika kipato cha nchi takriban 4 za mashariki ya mbali. Kwa hiyo tukipima kile kipimo cha GDP cha uchumi, hatuwezi kutenga kwa sababu hilo pato mkubwa halitupi kipimo sawa sawa cha uchumi wa nchi. Kwa hiyo ushauri wao ni kwamba watambuliwe rasmi. Sasa nakuuliza, hawa wapo Tanzania hawapo? Wewe unataka kusema nchi gani hawapo? Unataka kuniambia nchi gani hawapo? Tofauti yetu itakuwa ni kwamba wako kwa dhahira au kwa kujificha tu, lakini takriban nchi zote duniani wapo. Haya ni kina nani wale? Tatizo letu siku nyingi tukizungumza tunaona kama vile tunazungumzia kile wanachosema third person, mtu namba 3. Hao ni watoto wetu, ni shangazi zetu, ni damu yetu. Na mara nyingi mtu anayehusika katika machafu hayo katika familia yako, wewe utakuwa wa mwisho kujua. Yaani wenzako wanajua ila wewe, na hawako tayari kukuambia kwa sababu hawataki ugomvi na wewe. Kwa hiyo hawa sio nje ya familia zetu jamaa. Tangu ilipokuwa zamani sisi tukiwa wadogo ni kabila fulani linasemwa kwa ubaya, sasa hivi kuna haja ya kulinyoshea vidole? Sio swala la kabila fulani, la makabila yote hili. Utandawazi huu kwamba kila mmoja kaingia sasa hivi. Na mjue hata ubakhili vile vile utandawazi sio wapare tu sasa hivi. Kwa hiyo tumeambukizana tabia kwa sababu ya maingiliano, interaction, ndio maana ya utandawazi, sio? Kwamba watu wameingiliana sana, hakuna tabia special kwa watu fulani, tabia zote nzetu kwa sababu ya kuathiriana. Kwa hivyo ukitizama, sitaji majina ya nchi, lakini takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuna nchi duniani, sihitaji jina, ina hawa makahaba na malaya hawa milioni 5. Milioni 5 shekhe, nchi moja hiyo. Alafu kuna nchi mbili zina milioni 3 plus, yani zaidi ya milioni 3, nchi mbili duniani. Alafu kuna nchi ina milioni 1, kuna nchi ina chini ya hapo, kuna nchi ina baina ya milioni 1 na milioni 2. Alafu kuna nchi zetu hizi wapo tena, wanapimwa kwa kulinganisha pia umri, kuanzia umri fulani mpaka umri fulani wapo. Hiyo ni dunia ambayo sisi hatuijui. Ukitaka kuijua, ukiingia utashangaa. Na tunaishi mji mmoja, lakini ulimwengu ni tofauti, kila mmoja ana ulimwengu wake. Kuna mtu anajua yanayojiri, wewe hata ukipita hujui kinachoendelea. Ni kama vile mgeni anayekunywa gongo akiingia katika mji, mara moja anajua gongo inauzwa wapi, hata kama ulikuwa unaishi siku zote pale hujui. Kila mmoja na fani yake. Unaweza ukaishi mtaa panauzwa gongo miaka nenda rudi usijue. Bangi inauzwa pale mtaani, lakini wewe kila siku unapita hujui, kwa sababu wewe haikuhusu. Inawahusu wanajua kona zote bwana. Sasa haya mambo yako katika jamii zetu.
Tumewahi kutoa takwimu za kwamba mabwana hawa wenye kufanya shughuli hizi wake kwa waume ni milioni 52 duniani. Hizo ni takwimu zilizofanyika research. Lakini shirika la afya la kazi duniani linaonyesha ni milioni baina ya 40 na 42. Lakini wanamalizia kwa kusema kwamba takwimu hizi ni ndogo kulingana na uhalisia. Kuna maeneo ambayo hatuwezi kugundua wala kufikia. Kwa wale waliosoma vyuo katika masomo ya research, unafundisha kuna research nyingine ni ngumu, kwa sababu mwanadamu hana amani ya kukupa taarifa zote, hahisi kwamba yuko comfortable akupe taarifa kamili. Miongoni mwa maeneo hayo ni haya. Lakini kuna siku ambayo ni tarehe 14 ya Septemba kila mwaka, ni siku ya kuona fakhri kwa watu wenye kufanya kazi hizi. Nini maana kuona fakhri? Kujifaharisha, yani kwa maana kuondosha soni, izara na aibu, wajue na wao ni binadamu, wana haki zao, waondoshe soni, yani ulimwengu wa kuondosha haya, na kwamba wanadamu wengine wasiwanyanyapae, ni haki yao. Jamaa, tuko pamoja? Hamkusikia moja katika nchi za kwetu huku, rais wa nchi ile alipochaguliwa tu alitoa mikopo kwa watu hawa, alitoa support kwa watu hawa, na moja katika mambo ambayo yanawafanya wale wakupe kura ni kuhakikisha kwamba hawatokerwa na watafanyiwa matibabu wakipatwa na matatizo. Mmoja katika marais wa Marekani miaka iliyopita, simtaji jina, alitaja haki za mabaradhuli na kwamba akichaguliwa atawapa haki zao. Swali lilikuwa ni kwamba ikiwa wachache wana haja ya kufanyiwa kampeni, kura zikiwa chache hamna haja ya kutumia nguvu kubwa, lakini ikiwa kuna kura nyingi kuna haja ya kutoa ahadi, sio? Sasa katika majeshi ya nchi hizo na katika maeneo mbalimbali, jamaa kaoa na yeye kaolewa, yani na yeye ni mke wa mtu, anazungumza hadharani habari za mumewe na anaozeshwa hadharani. Pakishazaliwa kizazi kipya kikaona ni ya kawaida, yatakwenda yatakuwa ya kawaida kabisa. Ndio yale tunayosema kwamba sasa watoto wadogo wanaruhusiwa kuchagua jinsia. Kwa hiyo takwimu ndio hizo. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba katika hawa tuliowataja wafanyabiashara za ngono kuna wanaume asilimia kubwa zaidi ya 80 mpaka 90 ni wanawake kwa baadhi ya takwimu, lakini kuna asilimia ya wanaume. Nenda Thailand, kuna nchi nyingine, mwanaume na yeye anatoka na pochi kwenda kutafuta biashara. Na si suala la nchi za mbali, vyombo vya habari katika nchi zetu vimewatoa watu hawa wakiwa kazini. Na ajabu ya Rahmani subhanallah ni kwamba wanawake wengine wanalalamika kwamba wamevamiwa kwenye biashara, wanawaharibia shughuli zao. Ina maana kwamba wanawachukulia wateja wao. Sasa dharura ya malezi iko hapo. Haya ni mazingira tunayoishi, tunaendelea kuzalisha maustadhi na mashehe, lakini na huku watu wanaendelea kuzalisha mabaradhuli. Ukisikia kwenye Qur'ani kuna hizbu shaitan na hizbullah, ndio hiyo. Kuna vyama ambavyo ni vinafaa kuitwa ni hizbu shaitani, na hawa watu wana vyama vyao, wana sherehe zao, wanapongezana katika miji yetu. Katika miji yetu mnaweza mkakaa kwenye mtaa mjui kule kuna nini leo hii, kumbe jamaa wamekutana, wana sherehe zao na wanajuana. Alafu katika mambo haya ovyo ovyo watu wasiri kweli kuliko yale mambo ya maana. Kiasi ukiambiwa na yule yumo, sio yule, hapana bwana, haiwezekani. Na yule ndio yupo, sio yupo tu, yumo. Maana Kiswahili yupo anaweza kuwa nje, yumo yuko ndani manake.
Katika takwimu vile vile za lugha tulizozoea sasa hivi inahusu maadili vile vile, single mother. Kuna nchi moja duniani wale masingle mother wako milioni 6. Mtoto anazaliwa na asilimia kubwa zaidi ya 80 ya familia za namna ile watoto hukosa malezi mazuri. Mungu alivyoweka, kama tutakavyoona, malezi ni baina ya baba na mama. Nyumba ikikosa mmoja lazima ipate dosari katika malezi. Lakini usingle mother imekuwa ni ufahari. Yaani mwanamke ana mimi sitakitaki mambo ya kupelekwa pelekwa mbio, mimi madhali nina uwezo sihitaji mwanaume. Imekuwa ni fakhri. Wanawake ambao wana watoto hawana waume wamekuwa wengi, wanazidi kila siku. Takwimu za kimataifa zinasema mtoto mmoja katika kila watoto watano amezaliwa na kulelewa na single mother. Maana yake ana mapungufu ya kimalezi. Ndio lugha nyingine hii, sio? Kuna kasoro za kimalezi. 20% ya watoto duniani wametoka katika familia ambazo ni zina single mother. Mama peke yake tu yeye ndo analea. Tukija katika masala mengine ya hatari kabisa ya mihadarati, ambayo sio hatari kwa vijana tu, hata kwa watu wazima, hata kwa watoto. Mwaka 1946, baada tu ya vita kuu ya pili, Umoja wa Mataifa uliunda kamati mbalimbali za kushughulikia mambo ya madawa ya kulevya. Lakini kila mwaka ripoti zinaonyesha kuzidi uzalishaji na kuzidi watumiaji. Yaani uzalishaji unazidi na watumiaji wanazidi, sio kwamba wanapungua. Malezi yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana katika swala hili. Na ukitizama takwimu za mwaka 2022 palikuwa na watu milioni 292, karibu milioni 300 duniani wanatumia madawa ya kulevya, na zaidi ni cocaine, heroin na bangi ndio yanayotumika zaidi. Nchi zetu wamejaa watu hawa, wapo. Nchi zetu nyingine ni njia ya kupitisha vile vile kwa sababu ya tabia ya jiografia yake. Gharama za pesa zimetumika nyingi sana na mataifa kupambana na hawa. Haya, mwaka uliofuata, mwaka jana, wamekwenda wamefikia milioni 300, wanapungua, wanazidi. Wanazidi. Maanake mwaka huu ukiisha ripoti yake itakuwa ni zaidi ya milioni 300. Hebu tizama watumiaji madawa ya kulevya wanatia hasara kiasi gani kwenye jamii. Ile athari yao inaishia kwao peke yao. Kama ni milioni 300 ni wao peke yao wanaathirika. Piga mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano au pengine zaidi ya watu wanaoathirika kutokana na watu hawa. Kwa hivyo takriban 5% ya walimwengu wanatumia madawa ya kulevya. Wanatafuta ile pleasure, wanatafuta ile furaha kwa njia fupi ya shortcut ambayo inaishia kwenye maradhi. Hawa wanakuwa waizi, na takwimu zinaonyesha wangapi katika hao wanaambukizwa maradhi. Nchi inapata hasara kiasi gani katika kuwatibu, amani inakosekana kiasi gani kutokana na watu hawa. Mtu akishavuta bangi anafanya nini sasa? Kuna maeneo yetu ya Afrika Mashariki huku bangi ni kitu cha kawaida, mpaka wengine wanapigia maskhara kwamba mzazi anayempenda mtoto wake anampa pia pesa bangi kidogo. Unaweza ukadhani ni maskhara. Watu wanakwenda msikitini, wana vifurushi vyao vya bangi, anaweka pembeni, anaingia kuswali. Akitoka anachukua mzigo wake anaondoka. Kwamba bangi ni kitu cha kawaida sana. Sasa ripoti zinaonyesha namna hiyo, jambo la ajabu kabisa. Mwaka 2022 ndio mwaka ulioripotiwa kwamba kokaini ilivunwa kwa asilimia kubwa kuliko wakati mwingine wote. Kokaini. Unajua pakitokea vita pia biashara inachangamka ile, kwa sababu vikwazo vya kusafirisha vinakuwa ile biashara inachangamka zaidi. Kwa hiyo kwa 20% walizalisha tani 2757.
ambayo ilikuwa ni kiwango cha juu sana cha uzalishaji. Unajiuliza, nyie mnajua mpaka kiasi kilichozalishwa, dunia imeshindwa nini? Inaopiga mabomu mpaka watoto, imeshindwa kupiga mabomu hayo kwenye mashamba ya kokeni, kuua na kuharibu yale mashamba. Yani target zao kwa watoto hazikosei, lakini wameshindwa kudestroy mashamba ya mihadarati. Kwa hiyo tunatia doubt sisi kwamba kuna tatizo hapa. Kwa haraka haraka, tunaishi katika ulimwengu ambao mauaji tangu mwaka 1948 baada ya vita kuu ya pili, palikuwa na ilani ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu. Haki namba moja ilikuwa ni nini? Mwanadamu ana haki ya kuishi. Hakuna mwanadamu mwenye haki ya kupoteza uhai wa mwanadamu mwingine. Hii ni haki namba moja. Nchi zote zinasimamia kuhakikisha mwanadamu anaendelea kuwa hai. Hatuzungumzi mauaji ya vita, mauaji ya kawaida tu, mwanadamu anaamua kumuua mwenzake. Hao kina Kabili hao. Wanawake na watoto, mabinti, watoto wa kike na wanawake, panasemekana kwamba kila siku wanauliwa kiasi 140, wastani wa 140 kwa siku. Yaani tukichukua ile idadi ya mwaka yote tukaigawa kwa mwezi, tukaigawa kwa siku, tunapata wastani wa watoto wa kike na wanawake 140 wanauawa kila siku duniani. Ukiigawa kwa idadi na nini, utakuta kila baada ya sekunde, dakika kadhaa, kuna binti au mwanamke mmoja anauawa. Tena asilimia kubwa wanauawa na nani? Wapenzi wao au watu wa karibu. Asilimia kubwa ya wanauawa. Haya si ndio yale yale wa idhal mau'udatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Hii jahiliya. Ulimwengu unaishi katika mazingira haya, na sio dunia ya mbali, dunia hata ya kwetu. Na pamenukuliwa kwamba asilimia kubwa ya hawa ni katika bara la Afrika namba 1, alafu bara la Amerika namba 2, katika masala ya kuua mabinti na wanawake. Hii ni jahilia. Ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia. Subhanallah, pengine katika sisi kuna mtu ameshapitia mazingira hayo. Na siku hizi unyanyasaji wa kijinsia, ima utumie mikono yako ule uchokozi au yani hauishi kwenye mdomo tu, unatumia na mikono yako. Hili ni jambo la kawaida sana, sio? Tangu mlipokuwa mkichanganywa pamoja shuleni dawati moja, ulikuwa ukiwanyanyasa mabinti. Ikipigwa kengele ni ya kutoka, sasa watu lazima wachokozwe. Na dunia inatuambia kwamba la, msibaguane, mwalimu akiingia darasani anatoa, wewe mtoto wa kiume kaa hapa na wa kike hapa. Kwani mmekaa wanaume peke yenu na wanawake? Hapana. Yani ndivyo tulivyosoma sisi. Alafu ni watoto wa sekondari hao, wanaitwa watoto. Kwa hiyo tabia ya kuchokoza watoto wa kike na kuwanyanyasa ni tabia tumekulia nayo kwa sababu ya kuchanganywa pamoja, kuwekwa pamoja. Sasa hili ni tatizo kimataifa. Wanasema watoto na mabinti, manake watoto wa kike na wanawake milioni 370 katika maisha yao, ambao ni watu wazima, wamewahi kufanyiwa ubakaji katika maisha yao, na mara nyingi hawajaripoti kwa sababu ya kuona haya, soni. Anakuja kuhadithia akiwa mtu mzima. Na miongoni mwa hao kuna walobakwa wakapata ujauzito wakazaa. Ubakaji kwenye vijiji vyetu, kuna hata baadhi ya makabila. Kuna baadhi ya makabila siyataji majina, tunajijua sisi wenyewe, kwamba kijana akienda akampiga binti mweleka akambaka, anaozeshwa. Kwa hiyo ni shortcut ya kupata mke. Kuna baadhi ya makabila, jingine nalitaja kwa sababu ni langu, Wapare, ukaenda ukatorosha mwanamke ukamchukua, Bila kibali cha wazazi, mtoto wa watu kamchukua ukapotea naye. Siku ya kwanza, ya pili, ya ngapi, lazima wazee wakatoe taarifa kwamba mtoto wenu yuko kwetu. Maana yake ni kwamba sasa vipi? Watu wanakaa wanazungumza, ndoa inaendelea na maisha yanaendelea. Yule mtoto alikubaliana na kijana? Hapana, kijana kaamua tu, sio lazima wamekubaliana, ni jambo linahalalishwa. Sasa ni mambo ambayo yamekithiri sana duniani, na dunia sasa hivi ni dunia inayoitwa kuwa imeendelea. Namalizia kwa aya ya Qur'an tuliyoisoma, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru, hakika pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudu masanamu, ma nasabtu min al asnami, wal azlam, na kupiga ramli, rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, ni uchafu na ni katika amali ya shaitani, iepukeni. Pombe, kamari, kuabudu masanamu, kupiga ramli. Lakini Mungu anasema fajtanibuhu la'allakum tuflihun, mkishaweza kuepuka hivi mtafanikiwa. Maana yake ni kwamba mkivikumbatia vitu hivi vitawateremsha, hamtofanikiwa. Sawa sawa ni mtu mmoja mmoja, au ni jamii ambayo imeambatana mambo haya, au ni nchi iliyokumbatia mambo haya, taifa lililokumbatia mambo haya, halitofaulu. Innama yuridu shaitanu, kwa hakika si jingine anachokitaka sheitani, an yuqia bainakumul adawata walbaghdhaa fil khamri wal maisir. Anachokitaka sheitani ni kutia uadui baina yenu kupitia pombe na kamari. Haya, kamari na pombe, namna zinavyoharibu na kuleta fujo kwenye jamii. Nimesoma aya hii tangu mwanzo katika Suratul Maida kwa lengo la kutoa takwimu zinazosadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu, hasa katika pombe na kamari. Jamani, kamari sasa hivi si kitu maarufu. Kamari mpaka kwenye mitandao, ukiwa kitandani wewe uko uchi, ukitaka kucheza kamari unaweza kucheza. Na wacheza kamari wengi sasa hivi duniani kupitia mtandao wanacheza kamari, sio tu za ndani ya nchi, za kimataifa. Kwa hivyo walimwengu ambao ni baligh duniani, watu wazima, 1.2% ya wakazi wote wa duniani, 1.2% ni wacheza kamari. Msidhani kwamba watapungua, wataendelea kuzidi. Na katika makasino duniani, sifa kubwa kule kwenye makasino sio ulevi tu, lakini na kamari, sio? Watu huenda wakaweka rehani mpaka wake zao. Wameshaishiwa mpaka mke anamweka rehani. Wanawake hutoa vipuli vyao, mikufu, dhahabu, nini, wakarudi watupu kwenye kamari. Na kamari ina uraibu. Sasa shirika la Umoja wa Mataifa linatoa ripoti mwaka 2024. Sikilizeni. Linasema hivi, kamari ina athari mbaya hizi. Kwanza, husababisha maradhi ya kinafsia, yani kisaikolojia. Mtu anapatwa na maradhi ya kisaikolojia. Umetafuta milioni 10 miaka kadhaa, zinaliwa zote siku moja. Wewe kiakili utarudi salama nyumbani? Mbali na athari nyingine ambazo hazijatajwa hapa, ambazo sisi Waislamu tunaamini kwa sababu inachochea ubwanyenye na umwinyi. Watu hawafanyi kazi, wanataka kupata mali kwa njia ya shortcut, eh? Unaweza ukakaa kwenye kitu ukapata mali, kwa nini ufanye kazi? Kwa nini uzalishe? Kwa nini ulime? Kama unaweza kucheza draft tu ukachukua, kuna haja ya kwenda kufanya kazi? Watu watakimbilia shortcut, wataacha kufanya kazi za uzalishaji. Na ni unyanyasaji wa hali ya juu wa mtu aliyezikusanya muda mrefu, akaja jamaa mmoja tu mjanja akazichukua siku moja. Simeshaona wale jamaa wanaochezesha karata tatu wale? Pengine wewe ulishaikuliwa lakini hutaki kusema hadharani.
Na maskini kina mama dada zetu, pesa alizotumwa na mumeo sokoni anarudi patupu. Utapeli. Ukifika pale ukiona wanavyocheza unaona jamaa kala, kisha kawaaga kaondoka, kala, kumbe mwenzao. Na wewe unaamini kumbe kula ni rahisi. Tangu ulipoanza kuingiza mfuko mkononi ukazichomoa zisionekane zote, unachomoa kidogo kidogo, unajaribu, mwisho unazitoa zote. Na ni werevu sana, wana saikolojia ya hali ya juu. Wakati wewe unasoma maisha, wao wanakusoma wewe. Wewe unapigania maisha, wao wanakupigania wewe. Akili yako ikoje? Na mara nyingi inaishia ngumi, mawe, hasa akiwa ni kijana, sio? Wanakimbia. Sasa wale wanafanya kwa njia sio rasmi, eh? Ndio unasikia kuna pombe haramu na pombe halali. Sasa kuna njia rasmi, ukiingia mahali mataa panapendeza, na wanaoingia kule wamevaa suti wote, lakini mchezo ni ule ule wa karata tatu. Kwa hivyo maradhi ya kisaikolojia. Namba 2, kujinyonga. Katika moja ya nchi pametajwa kwamba asilimia 4.2 ya watu wote walio kujinyonga walijinyonga kutokana na KAMARI. Kapoteza pesa zake mara moja, akitizama mbele maisha yake anaona ukungu, anaona kiza, anaona hakuna sababu ya kuendelea kuishi, anajinyonga. Ripoti inasema vile vile kuvunjika kwa uhusiano wa kijamii. Ukishaliwa pesa zako lazima upambane, sio? Lakini wanasema ukiwemo wa kifamilia, kwa sababu mtu ambaye anacheza KAMARI huwa akiliwa, akirudi nyumbani anaangalia kitu gani naweza nikatoa hapa nikauza. Anatoa taratibu TV, anatoa taratibu mpaka mkufu wa mkewe, viatu vya mkewe, anafilisi nyumba kwa sababu ya KAMARI. Hakuna ugomvi hapo? Lazima ugomvi. Kwa hivyo ugomvi na kuvunjika kwa familia kwa sababu ya KAMARI. Lakini dhiki za kiuchumi na umaskini, kwa sababu ulichokusanya wewe mara moja kinachukuliwa chote. Pia uhalifu, na uhalifu hasa pametajwa utapeli na wizi. Ni kama wale watu wa madawa ya kulevya kule katika maeneo yetu kule Ngarenaro, wanaiba jiko na kilichokuwa jikoni. Yaani akishakosa tu cha kutumia atalibeba jiko na maharage yake. Wataiba mpaka pini za kuanikia nguo, mradi tu kwamba akitoa anaweza kupata kidogo cha kujichangamsha. Wale wanaiba kila kitu chenye thamani, hata kama thamani ni ndogo. Vile vile watu wa KAMARI bwana, anakopa na kukopa, na akipata cha kuiba ataiba apeleke kwenye KAMARI. Niliwahi kuwaambia siku moja hapa, waliokwenda huko wanasimulia kwamba mpaka watoto wa Kiislamu na hijabu wako kwenye makasino wanacheza KAMARI. Waliowahi kuingia kwa wanasema amevaa na niqabu bwana. Ukimuona unasema huyu anafaa kuwa mke huyu. Yuko kwenye KAMARI. Kwa hivyo ina addiction. Sasa takwimu zinasema hivi, mtu mmoja anayecheza KAMARI, athari zinazompata zinahusu watu 6 tena zaidi. Yaani haziishi kwake, zinaathiri watu 6 kupitia yule mtu mmoja. Kwa hiyo hizi athari kwa ile idadi piga mara 6. Uislamu umepiga marufuku haya mambo kwa sababu sio ya kimaadili, si ya kimalezi. Na katika nchi za wenzetu wa Arabu kuna nchi mbili sizitaji kwa majina, ni maarufu sana kwa KAMARI. Moja inachukua namba 1 na ingine namba 2. KAMARI kwao ni maarufu kupita maelezo. Akikaa mtu chumbani asubuhi mpaka jioni anacheza KAMARI tu. Akisafiri yeye anaandama makasino tu katika zile nchi kwa ajili ya kucheza KAMARI tu. Kwa sababu mwanadamu kama tulivyosema jana, akiachiwa fursa mwanadamu bila mipaka anakuwa sampuli hiyo. Kwa hiyo leo tumemaliza kujibu swali kwa nini tusome kuhusu malezi, na nukta zilikuwa ni 4. Kesho Mungu akitupa taufiki inshallah tutaanza kusoma sasa nini malezi kwa mujibu wa Qur'an, ili tuweze kuendelea kuanzia hapo.
Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
هو اللي علمنا الكلام، هو اللي علمنا السلام، نور للحياة وخدنا للجنة إيماننا ورسولنا الكريم.
Jamii ikiwa madhubuti haivumilii kumuona mtu wa sampuli fulani, watu mmoja mmoja watashika adabu. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si kwa jingine nimetumwa ili nikamilishe utukufu, ubora wa tabia njema.
نور من السما.